Kwanza nina mguu mmoja na nimekatiwa mbali.
Vipi kuingia kwenye muziki sasa?
Kwenye muziki. Kwenye muziki sasa mimi muziki naupenda. Lastamani uwe aile imani, tunakesha kama popo ndo kibati imani, sio Juma Kani wala Shalokani. Nalala mchana, mchana ndo nalala, usiku nakuwa mtu wa kulia, yani nakuwa mtu tu wa kulia tu kwa sababu maumivu ambayo nayasikia, sidhani kama kuna mtu au maumivu labda anaweza nikampa akakaa nayo hata siku mbili au masaa, yani hakuna.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo nimetembelea maeneo ya Feri. Hapa nimekuja kumtafuta dereva bajaji maarufu na inasemekana kwamba ni msanii. Yeye ni mlemavu wa mguu, alikatwa mguu miaka mingi sana. Tunataka tujue chanzo, lakini tuje kupiga naye story nyingi ambazo hatuzijui. Kama kawa, hii ni kona ya mtaa na nyuma ya kamera niko na Master Zakaria Gamondi. Kama unavyoona hapa ni Feri. Haya ndio mandhari ya Tanzania na vitu kama hivyo. Au sababu na chombo ndo kile kinaenda kupiga nanga pale. Kana mimi kwenye kona ya mtaa uone kila kitu kinachoendelea kutokea hapa, nikipiga story na Chiba wa Town. Chiba, mambo vipi?
Kama kawa sana.
Zuka mzee. Long time my brother.
Yeah, so unajua harakati blaza.
Hapa na pale.
Hapa na pale mahangaiko nini.
Watu wengi wanakujua kama Chiba wa Town, lakini jina lako halisi hawalijui. Kwani unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Ibrahim Kombo Juma.
Ni mkazi wa wapi?
Mimi kwa hapa Dar ni mkazi wa Temeke, ila kwa kuzaliwa nimezaliwa Tanga. Mimi mtu wa Tanga.
Kutoka Tanga kuja Dar es Salaam, nini kilikuleta?
Changamoto tu za maisha na kama unavyoona hali yangu ya ulemavu. Kutokana na changamoto tu za maisha hapa na pale, na wazazi kugombana, vitu kama hivyo, kutengana, afu katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ilinitia ushawishi sana kuwa na hasira ya kutafuta maisha.
Umesema wazazi walitengana. Nini hasa chanzo kilikuwa nini mpaka wazazi wako kutengana?
Mimi nilikuwa katika umri mdogo sana, kwa hiyo sikuweza kujua, ila sasa dada yetu mkubwa ndo alikuwa kwamba yuko pamoja na sisi. Umeona? Kwa hiyo lakini mwisho wa siku mimi nikakaa nikafikiria, nikawaza, nikawazua, kwa sababu hapo mwanzo nilipokuwa naumwa mguu, nilipokuwa nimekuja hapa Dar kutibiwa, kufanyiwa matibabu, nilikuja CCBRT pale Msasani. Pale mimi ndo nilikokatwa mguu. Kwa akawa kuna muda natoka pale hospitali, kuna wazungu walikuwa wamenidhamini. Kwa hiyo akawa natoka natembea nao baadhi ya mitaa nini, wananisaidia hivyo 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 hivyo, lakini mwisho wa siku msaada ule wa wazungu ukaisha, nikarudi sasa kwenye hali ya bidi nirudi Tanga tena. Umeona? Sasa hapa Dar pana mamangu mdogo anaishi Temeke. Ndio mpaka sasa hivi nakaa hapo. Ila baada ya kujimekimeki nimepanga chumba changu na mimi ndio nimehama kwa mamangu mdogo, nipo mimi mwenyewe sasa najitegemea sasa hivi.
Na wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Mimi mtoto kama wanne hivi.
Na mpo wangapi?
Tupo 7.
Sawa. Nataka nijue chanzo cha tatizo la mguu wako mpaka kupelekewa kukata mguu, kukatwa mguu, kilikuwa ni nini haswa?
Kwa haraka haraka kwanza ulemavu wangu mimi nimepata mdogo sana. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi ukiniona ni tofauti na watu ambao wana ulemavu wengine. Kwanza nina mguu mmoja na nimekatiwa mbali. Natembelea gongo moja bila kudondoka, nabeba mpaka ndoo ya maji. Yaani nina uwezo huo yani. Kwa hiyo nishajenga uzoefu, nimekatiwa mdogo sana, nimekatwa mguu. Umeona? Kwa hiyo yani chanzo kwamba nilitokea tu kwamba yani ninavyokuwa mguu uliona kama unajaa tu hivi. Lakini wazazi wangu wananiambia bwana hiyo ni sindano, wanaongea kwamba bwana hiyo ni sindano. Sindano. Sasa sielewi sasa sindano, anasema wewe sindano ulichomwa, baada ya kuchomwa sijui ikawa sijui ikatikia sijui yani nashindwa kuelewa, ila nimeugua miaka mingi sana, zaidi miaka 5, maumivu nayajua.
Sindano imefanyaje? Na ulikatwa mguu ukiwa na miaka mingapi?
Nilikatwa mguu kama na miaka 15 hivi au 16 hivi.
Ukiwa darasa la ngapi?
Hapo nilikuwa kama darasa la 4 hivi.
Kabla ya kukatwa mguu, yani maumivu yaliyokuwa unayasikia, na ulichukua muda gani mpaka kwenda kukatwa mguu?
Kabla sijakatwa mguu miaka 5 nyuma, hiyo naugua tu hiyo. Yaani hiyo mjomba, nalala mchana, mchana ndo nalala, usiku nakuwa mtu wa kulia, yani nakuwa mtu tu wa kulia tu kwa sababu maumivu ambayo nayasikia, sidhani kama kuna mtu au maumivu labda anaweza nikampa akakaa nayo hata siku mbili au masaa, yani hakuna.
Pole sana.
Asante.
Na ilivyokupelekea hivyo, Matibabu yalikuwaje kabla ya kukata mguu? Yaani kukuwa kuna kitu chochote kinaweza kusababisha maumivu hayo yakawa yameisha na mguu ukawa umepona bila kukatwa?
Hapana, kwa sababu mimi nilikuwa yani naumwa, ni mgonjwa. Kwa hiyo mimi kwamba ni nawasikiliza wakubwa kwamba bwana tufanye hichi, basi wanafanya hicho. Kwa hiyo mimi nakuwa nasikiliza tu na sikuweza ni kuongea chochote. Nilikuwa sijachangamka kama sasa hivi nilivyochangamka. Sikuwa hivi, nilikuwa mnyonge sana sana zaidi ya hapa, ila sasa hivi niko vizuri, nashukuru Mungu, maisha yanaendelea. Na ni dereva bajaji hapa Dar es Salaam. Hakuna mtu ambaye anijui hapa Dar es Salaam. Ukimwambia tu Chiba wa town, mtoto wa mjini, mtoto wa feri, lazima tatu ananifahamu. Yeah. Na ninafanya vile vile mziki.
Sawa. Kipindi ambacho daktari anakuambia bana hakuna kitu zaidi ya kuokoa maisha yako zaidi ya kukata mguu, ilikuwaje?
Hiyo kweli. Hiyo kweli, kwa sababu mpaka nakatwa mguu unajua, yani najitambua sasa. Yani kipindi imefika ile niko darasa la 5 la 4 kuingia la 5 lile ndio najitambua kidogo, kwa sababu nilikuwa nimeamua, kwa sababu nilikuwa nacheleweshwa shule kutokana na kuumwa. Yani nakuta naumwa mwezi miwili mitatu, inabidi nirudi nyumbani, siwezi kuendelea na shule. Umeona? Siwezi kuendelea na shule. Kwa hiyo lazima nisikilizie kwanza maumivu.
Yaani nataka nijue ile siku ambayo unajua sasa kwamba leo naenda kukatwa mguu, wewe ulikuwa kwenye hali gani?
Ile siku bwana,
Au ilikuwaje hiyo siku?
mimi naona ilikuwa siku yangu ya furaha.
Kukata mguu?
Yeah. Naona ilikuwa siku ya furaha kwangu sana.
Kwa nini?
Nilingojea utofauti niuone baada ya hapo haya maumivu ambayo nayasikia. Kwa sababu ilikuwa sio kwamba maumivu nasikia leo kesho hamna. Yaani mimi kila siku miaka yote ni mtu wa maumivu tu. Kwa hiyo hata ile siku kwamba eti kwamba ukitolewa huu unaweza ukabaki huru, basi nikakubaliana na matokeo, kwa sababu ulikuwa ni uamuzi wa mwisho na mimi mwenyewe nilipokea kwa moyo mmoja, kwa sababu nishaugua muda mrefu, labda kama ningeugua muda mfupi, lakini kwa umri niliokuwa nao na kwa maumivu ambayo nilikuwa nayasikia na mguu nilivyokuwa nauchukia, kwa sababu nilikuwa sivai suruali cha kwanza, yani navaa tu yani ile kama kanga, yani nguo ambayo, kwa sababu ukivaa suruali inakuwa inafanyaje, ina kama inabana, umeona? Kwa yani hivyo. Kwa kilichotokea ndio hicho. Kwa nikakubaliana na matokeo. Usiku tu wa usiku ule nikatia saini alfajiri, basi madaktari wakafuata miongozo, nikabidi nikatwe mguu.
Umekatwa mguu tayari, na siku ambayo sasa umeamka baada ya kupigwa nusu kaputi kwa maana ya kwenda kukatwa mguu, na umeamka sasa ukaja kukuta kiungo chako kimoja maana ya mguu hauna, ilikuwaje pia?
Hapo tena sasa ikawa session nyingine. Nataka tena mguu wangu, ila najikumbuka kwamba yani kama nilikuwa bado napenda mguu wangu, lakini sasa ilikuwa tena haina jinsi. Ilikuwa haina jinsi, haina jinsi kwa kweli, ilikuwa haina jinsi. Umeona? Na chingine kwamba yani kilichoniuma sana, nilijua kama wataukata labda hata karibu karibu, lakini mwisho siku walikata. Hicho ndio pia kiliniuma. Nilipenda mguu wangu utolewe kutokana na maumivu ambayo nilikuwa nayasikia, na mguu ulikuwa haufanyi kazi. Tofauti na huu mwingine. Yaani huu mwingine vidole viwili vinacheza, lakini huu mwingine vidole viwili havichezi. Kwa hiyo yani ni mguu ambao ulikuwa yani si yani, lakini waliukatia mwisho. Ni kitu ambacho niliona kama ni uonevu kwangu au ni Mungu amenipa adhabu, lakini mwisho wa siku nimepata marafiki. Nimepata marafiki wengi tu wameipokea hali yangu, na mimi mwenyewe isitoshe kwanza najikubali.
Pole sana na hongera. Nini kilikupelekea mpaka kwenda kuwa dereva bajaji? Ulijifunza wapi na ukajiunga na kikundi hiki cha bajaji cha hapa Feri?
Kitendo ambacho kilitokea kwamba mimi kuwa dereva wa bajaji, kwa sababu nilikuwa naishi pale kwa mama yangu mdogo pale Temeke. Kwa hiyo pale mimi nina rafiki yangu mmoja huyo dereva bajaji. Yani dereva bajaji, yani mpaka leo wenyewe yani lazima yani nimpe masharti kwake, kwa sababu amenifanya napata vichenchi na kila kitu na kila kitu.
Ilikuwaje sasa?
Jamaa tu alikuwa yani jioni akija tu pale, mimi mjomba kama nilivyokuambia ni msanii, na wewe mshikaji yeye anaimba, au sio? Kwa hiyo yani nilikuwa napenda sana kwenda kwao studio Nashinda sana kwa sababu napenda muziki, naenda kushinda pale. Yeye dereva bajaji ila vile vile anaimba. Kwa hiyo ninavyokuwa nashinda pale, yeye anafanya kazi zake. Jioni akirudi, wakati wa kwenda kulaza bajaji, huwa ananichukua. Tunakaa wote mbele. Yaani napenda tu kwenda naye nilaze bajaji naye afu turudi. Kwa hiyo ile yale mazoea nikawa naona. Lakini sikuwahi kumwambia kwamba nataka kuendesha bajaji. Kwa hiyo nikawa namsoma namsoma namsoma. Na cha kukuambia kikubwa ndugu yangu, yaani siku moja tu aliniona mimi naendesha.
Kusoma yale mazingira yalivyokuwa yanaendesha.
Aje sio bajaji yake ile, aliniona mimi naendesha nyingine. Yes, anakuwa mchana anapiga kazi. Mchana sasa alikuja sababu kidogo watu pale marafiki zake wa bajaji wanakuja wengi na wananijua. Kwa hiyo ilikuja bajaji pale nikakaa tu mbele. Wakawa wananiambia unaweza, waliniwekea mpaka pesa, nilichukua 15,000.
Unajua hujui kuendesha.
Hujui kweli, nikatia moja nikaondoka. Vilivyonishinda vitu vidogo, lakini kwamba ni bajaji ambayo ni yani wao wenyewe hakuamini kwamba huyu jamaa vipi, lini aliona. Nilipohadisia kama hivi wewe ninavyokuhadisia, walipata tabasamu sana.
Naomba sana, hongera sana. Sasa hivi una leseni
Sasa hivi na leseni tu ya bajaji.
na una bajaji hapa.
Na bajaji naendesha.
Na vipi kuingia kwenye muziki sasa?
Kwenye muziki. Kwenye muziki sasa, mimi muziki napenda muziki toka nilivyokuambia kwamba mimi napenda muziki toka kitambo, nasoma nini, napenda sana muziki, napenda sana kuimba. Yaani mimi kuimba napenda sana. Umeona? Kwa hiyo yani ilinishawishi kwamba kwa sababu nishapata kazi ya bajaji, kwa sababu ilikuwa sina pesa kujipeleka studio. Kwa hiyo nikapata kidogo bajaji hivi, kwa hiyo na kimu nalipa kodi, naenda studio, mwisho wa siku kidogo napambana, japo sijafika kama hao, lakini tayari nasema kwamba mimi nafanya kitu.
Ushaifanya muziki na nani hapa Tanzania?
Hapa Tanzania msanii ambao nimefanya naye mimi, msanii wa kwanza anaitwa Asani Mapenzi.
Hassan Mapenzi, mtoto wa Temeke wewe.
Mtoto atemeke huyo. Msanii wa pili nimefanya na Eskide, mtoto wa Mama Shamte.
Mtoto wa Mbagala wewe.
Mtoto wa Mbagala huyo. Msanii wa tatu nimefanya na Fighter Kidene.
Kidene namjua.
Chimo Ali Paulo.
Chimoya.
Ambao wasanii ambao sasa hao ndio nimefanya nao. Ila collab ambazo zipo ambazo naziandaa sasa hivi ni Machala, Msizo, Mofani na nyingine Dogo Elisha.
Wewe unaimba singeli.
Yeah.
Hebu tupitishe na singeli moja.
Oya lastamani uwe aile mani, tunakesha kama popo ndo kibati mani, sio Jumakani wala Shalokani, tunapiga za kichina doni IP mani. Eti mwanangu sana kila unachofanya gudi, unavyokwenda yani kama unarudi, ukipandisha mori wanakukata mudi, wanataka upote kama moshi wa ganja maudi, ni yana makusudi uchomwe moto, wanataka ufe una mke bila mtoto, kirudi maskani zungu zungu ndo wanoko, wanataka ukose kunywa uji wala kula ukoko, wala kula ukoko. Eti wanangu wanapiga kazi, wacheni wapige kazi, kupeti peti baadaye. Eti wanangu wanapiga kazi, wacheni wapige kazi, kupeti peti baadaye. Jamani kupeti peti baadaye, niacheni Chiba Town nitapeti baadaye. Eti jua langu mie, mvua yangu mie, niacheni baadaye.
Utawaua Chiba. Na hii redio unatembea nayo kwa ajili ya kusikiza mabiti nini?
Ya, sasa unajua mjomba, kila hatua dua akipanga anakuwa, si unajua?
Acha ya mambo.
Siwezi kuyaacha kwa sababu mziki unajua, wewe msanii lazima uwe, yani kama msanii mimi nawaambia hata kama msanii lazima uwe na flash, utietie vibiti au sio? Wewe uwe na kiredio kama hivyo, upate pate tizi au sio, upashe moto.
Huko pembeni pembeni mabahari huko.
Umetulia kama hapa kabisa. Mimi napata mistari mjomba hapa kwa silaha za hatari, hata nikifukuzwa nakimbilia mbali, maana Chiba wa Town. Sina baya, sina mbambamba, wananijua, wananielewa.
Neno lako la mwisho kabisa kwa watazamaji wa Kona ya Mtaa, kipindi cha Global TV, unatamani kuambia nini?
Kwanza nataka wanipokee. Kama ulikuwa unijui basi mimi ndio Chiba Town. Na natamani pia yani hata siku moja yani live, yani kama unaniona yani tuonane live. Napenda ujamaa, napenda ujamaa ambao mzuri hivyo.
Bwana Chiba wa Town amepiga mastori mengi sana.
Hii ni kona ya mtaa. Mimi ni Gabi Mtanzania. Nyuma ya kamera naitwa Master Zakaria Gamondi. Unaweza kutucheki kwenye namba yetu ya simu kama unahitaji tufanye kitu kwenye mtaa wako, una story, basi namba ni 0674883067. Tunapokea wenyewe, afu mpango mzima tunasogea mpaka pale ambapo upo. Kila kitu kipo kwenye mstari, yani tumenyoka kama lula.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.